Producer wachache ambao wameshika kile kijiti toka mwanzoni mpaka hivi sasa unapepea vizuri. Umeweza kuwini, siri ni nini hasa? Maana kuna wengine wamekuja hapa wamekata upepo.
Okay, wao waliokata upepo unajua wewe, lakini siri ni kuwa constant, kuwa na consistency ya kujua unachokitaka, of course pia maombi na kuhakikisha kwamba dhamira ambayo umejiwekea kwenye kazi yako ya aina yoyote tu, sio lazima masuala ya production ya TV na kadhalika, lakini ukiwa na dhamira, ukiwa na mipango, ukaifuata mipango yako, then hivyo unakuwa constant kwenye kazi yako.
Yeah. Vizuri bwana. Kuna swali waga najiuliza sana. Huu unatumia mbinu zipi kupata wale sosi wako? Since ilipoanza ICU mpaka hivi sasa, mna zile kodi ambazo kirahisi rahisi siwezi kuzipata. Sio sisi watu online tuna uoga, tuna haso kweli, wanazipata wapi? Kwisa kashakuwa brandi kubwa, hawezi kumtafuta tu wa chini kuwaomba source, lazima aje brandi kidogo. Wewe unawapata wapi siri?
Yeah, sasa unajua kwenye masuala ya umbea, yani hata haijalishi kama ni brand kubwa au vipi. Yani kwanza ukishatengeneza uaminifu kwa watu, watazamaji, jamii kwa ujumla, ina maana wao wanakuwa wanaamini kwamba taarifa ikifika labda kwa Kwisa au ikifika kwa ICU inaweza ikaenda kwa haraka zaidi. Aidha iwe ni taarifa ambayo labda mtu amedhulumiwa au labda mtu anahitaji msaada au mtu anatamani tu atoe jambo la mtu fulani, labda jirani wa star ameona kuna mazingzong nini bwana, nikipeleka ICU hapa jambo litaenda kwa haraka. Kwa hiyo nadhani ni kwenye kile tunachokifanya tunakifanya kwa bidii kubwa na kwa 100% na utafiti wa hali ya juu, ili mradi mtazamaji au yule mlaji wa ule umbea wetu aamini kabisa kwamba okay, hawa jamaa taarifa zao ni za uhakika. Kwa hiyo zikishakuwa za uhakika, ina maana mnakuwa nyie ndo mnakuwa ni wa kwanza kupewa taarifa.
Mlitupiwa maneno na watu wengi walisema tuone ni kweli, wakati ule mnashika habari ya Anjella, bwana anaumwa, hali yake mbaya, Anjella muda wote ana terminate mkataba. Bwana, mlitukanwa sana, mlisemwa sana, kuna labda nikasema bwana hawa watu ndugu zangu wanaweza wakanywa hata vidonge kidogo. Taarifa ikaja kuwa na ukweli. By the way, mlikuwa ni watu wa kwanza kutoa taarifa. This time kuna taarifa pengine Anjella na Dulla Makabila wana date.
Bwana Sio kudeti tu. Wanaishi kinyumba kabisa, yani Dulla Makabila na Anjella wanaishi nyumba moja kwa Dulla Makabila. Sijui walianza anza vipi, walikutana wapi, kwa sababu ukiangalia ni kapo ambazo huwezi kudhania. Lakini unajua mapenzi hayachagui wala hayabagui. Inawezekana Dulla Makabila kazimika na mtoto Anjella au Anjella kazimika na Dulla Makabila, mzee wa pita huku pita kule hivyo yani. Lakini kuhusiana na watu walivyotubeza na nini, yao masuala tumeyazoea. Kwa sababu sio tu taarifa ya Anjella, taarifa za mkali wenu, taarifa za kila aina. Unajua watu wanakuwa kama hawaamini lile jambo kama linawezekana au likawa labda la kweli au namna gani. Lakini sisi ICU kazi yetu ni kupeleka taarifa ambayo ni ya uhakika na ni ya ukweli bila kumsingizia mtu au kumchafua mtu.
Clear the air. Ni kweli Anjella alibeba ujauzito wa Harmonize?
Ukweli anaujua Anjella yeye mwenyewe, lakini taarifa za sources zetu zinatuambia kwamba ni kweli alikuwa ni mjamzito. Nadhani pia tumeona katika interviews tofauti tofauti yule rafiki yake Anjella ambaye alikuwa anaishi naye akiwahakikishia Wambea kwamba ni kweli Anjella alikuwa ni mjamzito, lakini inasemekana kwamba alitoa na sasa hivi anaendelea na maisha yake.
Sawa, nice, vizuri. Chanzo cha Kajala mpaka sasa kijaaminika. Shida ni nini? Ukimsikiliza Sofia, ukijaribu kufanya interview kwa kina, hii sio sababu. Kuna sababu behind. Mwanaume kupita na wanawake aka pembeni ni jambo la kawaida sana. Hiyo sio sababu. Wanatamani kujua the reason behind hiki kitu ambacho sisi tunaona mapicha picha kwenye mitandao.
Sasa tunajua Harmonize yeye ni mzee wa kukimbilia polisi. Sasa hilo jibu lako analo Maimartha. Maimartha ndo anajua chanzo. Mai, waambie bwana ndugu zetu hawa, chanzo cha Harmonize na Kajala kuachana kwa mara ya pili. Japo nadhani kama sijakosea nilimsikia Maimartha akidai kwamba Harmonize alianza tena kumnyemelea nani mtoto wetu yule, alianza kumnyemelea na alianza kushinda dukani kwake, na hadi management ikawa inamwambia bwana, we brand yako sio ya kushinda kwenye kile kiduka. Lakini yeye sasa akawa na ana lake jambo kwa mujibu wa Mbeya na kwa mujibu wa dokta. Kwa hiyo nadhani sababu itakuwa ni hiyo tu ambayo imepelekea Wao kuachana kwa mara nyingine, kwa sababu zile taarifa ilibidi nani, inavyosemekana ni kwamba yule mtoto akapeleka taarifa kwa mama mdogo wake, sijui nadhani ni shangazi yake, ambaye na yeye pia akawa hana kaba, akaona bora nirudishe pia kwa mama mtu. Kwa mama mtu akaona achukue hatua.
Kabisa. Na range bado anayo Kajala, si ndio?
Range anayo, si ndo kilichompeleka mimi, lakini nilikuwa naambia kabisa, nilishawaambiaga hadi madaktari wenzangu, nikamwambia bwana Kajala kurudi kwa Harmonize mtakuja kunihadisia baadaye. Yani sio kwamba atatoka pale mtupu kama mara ya kwanza. Range analo lile lingine linasemekana kwamba limeshikiliwa huko kwamba lina la kugushi, lakini lile lingine ambalo alipewa yeye mwenyewe kwa sababu kulikuwa kuna Kajala 1 and 2, analo range.
Na nyinyi mlichangia apate kadi ya gari.
Ye sasa Kajala
Kwa sababu mlishikilia bango kama kweli bwana tuoneshe kadi.
usitubebeshe sasa mizigo mizito ICU kwamba tulichangia apate kadi ya gari.
Of course, wakati ule msema kwamba bwana kama kweli ni kadi lazima ionekane.
Gari la Kajala lililipiwa benki. Ehe, siwezi kutaja ni benki gani, lakini tulipata uhakika wa kwamba lililipiwa benki kwa jina lake yeye mwenyewe, karibia milioni 30 na kitu hivi, 32 ya ndo lililipiwa ile range.
Sababu ni South Africa. Okay.
Ya milioni 32 za Kitanzania lililipiwa na umiliki kila kitu na kadi, jina ni Kajala Masanja.
Sawa. Harmonize na Rayvanny wanaogopana. That wanaamua kutupiana maneno kwamba kila mtu kwa nini asifanye mziki wake. Tumhukumu nani mkubwa nani mdogo.
Harmonize na Rayvanny wanaoneana wivu na wana vinyongo wote wawili. Yes, kwa sababu kama hawana vinyongo baina yao, yani kila mmoja kuwa na kinyongo na mwenzie, kila mmoja akifanya business zake, kila mmoja akifanya mambo yake, lakini wanavyokuwa wanarushiana madongo, kwanza inanipa picha ya kwamba huenda tunakosea sana kumpambanisha Harmonize na Diamond. Huenda Harmonize anatakiwa apambanishwe na Rayvanny, na huo ndo ukweli, kwa sababu wana historia kubwa nyuma. Huyu mara anasingizia kwamba wewe ndo ulitoa video zangu, huyu mara anasingizia kwamba wewe hivi wewe vile. Yani ni watu ambao unaweza ukasema ndio wanaogopana, wanadindishiana na vitu kama hivyo. Nani mkubwa kuliko mwenzie? Ni ngumu kidogo kusema. Rayvanny ana ukubwa wake, Harmonize ana ukubwa wake pia, lakini ibaki tu kusema kwamba ni salama zaidi kumpambanisha Harmonize na Rayvanny na sio Diamond. Diamond aendelee kupambanishwa na Alikiba. Yeah.
Okay, sawa. Vizuri, nice. Turudi hapo hapo Rayvanny na Harmonize. Harmonize alitoa milioni 600, bilioni 1. Nafahamu ni hela ndefu kweli kweli.
1.3.
1.3 ni kweli au ni branding tu kwenye mitandao?
Lazima itakuwa ni kweli kwa sababu nadhani siku hizi wasanii wamejifunza kwamba wanapoongeza sifuri kuna serikali. Unaposema kwamba tumetoa bilioni 1.3, lazima kunakuwa kuna kodi inakatwa pale, si ndio? Kwamba unapokuwa unalipa kitu kunakuwa kuna kodi inakatwa. Kama ni mtu anaongeza sifuri kwamba amelipa 1.3 billion shillings na sio kweli, hiyo atajua yeye mwenyewe sasa, hiyo inakuwa ni jakala roho lake. Harmonize kulipa milioni 600 pia ni hivyo hivyo, ni sahihi, na nadhani pia tujaribu kuangalia length ya muda, I mean, tujaribu kuangalia length ya muda ambao yule mtu alidumu kwenye lebo. Harmonize amedumu kwenye lebo muda mfupi zaidi kuliko Rayvanny. Rayvanny ni wajuzi tu, kwa hiyo inaweza ika make sense kwamba kalipa almost double, zaidi ya double ya kile ambacho alikilipa Harmonize. Yeah.
Sawa. Tumwangalie Diamond nowadays. Amekuwa na mambo mengi kidogo. Kuna hili swali kidogo nyuma. Hivi ni kweli unavyomwona Marioo yule? Inawezekana alimapproach kweli Diamond amsaini au Diamond alikuwa anamhitaji Marioo wakazinguana kwenye kusaini la?
Sidhani kama Diamond ni chizi. However much saa ingine waga niki make comments kuhusiana na Diamond utasikia wewe kwa sababu Juma anamtetea Harmonize, anamnanilia anakuwa anamtetea Diamond, basi wewe unataka kumtetea Harmonize au unakuwa upo against na Diamond. Lakini kuna hili swala la Diamond kuzungumza kuhusu Harmonize, I mean Marioo, tukumbuke kwamba Marioo kuna kipindi aliachana na meneja wake D Fighter na alikuwa hana mtu wa kumsimamia kabla ya Abbah Process kuingia. Si umeelewa? Huenda hicho ndo kipindi ambacho Marioo alikuwa desperate kutafuta mtu wa kumsimamia, kwa sababu huyu ni Marioo ambaye tumemwona kwenye mastage ya Fiesta, watu wanampokea vizuri na kadhalika. And then the same Marioo hatotaka ku drop au kuonekana kwamba sasa kama anaanza moja. Tuangalie wasanii kama Aslay.
Walianza wakawa yani wanaimba na mashabiki, thousands of mashabiki, yani mikoani huko maelfu ya mashabiki wanaitika nyimbo za Aslay. Lakini Aslay huyu baadaye tukaja kuona kimya yani kama vile hamna Aslay hajawahi kutokea kwenye tasnia ya mziki, lakini bahati nzuri sasa hivi anarudi. Kwa hiyo Marioo inawezekana ni kweli alimwomba Diamond amsign, inawezekana ni kweli kabisa. Mbona sio kitu cha ajabu, lakini WCB ni lebo kubwa.
Lakini yeye anakataa kwamba mkubwa ameteleza.
Sasa kama anakataa, labda katika kauli zao zile walizokopo labda wanazungumza, maybe alikuwa anamaanisha kwamba anahitaji kusainiwa pasipo kumaanisha anahitaji kusainiwa. Na Diamond pengine aliipokea kwamba huyu bwana itakuwa anahitaji kusainiwa, kwa sababu inasemekana pia kwamba Diamond alitakaga kumlipia video yake ya ile, kuna ngoma yake moja hivi ili hit sana.
Ya tamu.
No, kabla ya Bia Tamu. Bia Tamu ni juzi kati tu. Nadhani kati ya ngoma zake ambazo kipindi kile sasa ndo hana mtu wa kummanage. Ehe, kwa huenda ikawa ni kweli. Ya, huenda ikawa ni kweli kama anakataa, kwa sababu sasa hivi kasharudi kwenye miguu yake miwili, yuko na management nyingine, anasimamiwa na watu wengine.
Na Godfather wake Aba alomtoa.
Si umenyelewa. Kwa hiyo inawezekana sasa anaona da, sasa na mimi sasa nionekane kwamba nilikuwa nataka niingie WCB nikapambane na kina Lava Lava na Mbosso. Ah, sio kweli. Kwa hiyo hapo lazima akanushe.
Bwana, niliona comment ya Romy Johnson alipoalikwa Diamond. Alisema unakataa kwamba unataka kusainiwa au ukutaka, ni kwamba wana uhakika zaidi kwamba WCB wanataka kumsaini.
Wana uhakika.